6 ambayo wakati mwingi tunachukulia kama ni mstari wa Sunday school. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Unajua aliupenda kwa sababu gani? Tumekosa, akatusamehe. Sasa sisi tunachukulia tu ni ile Bwana Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali ni uzima milele. Amen. So unapotaja huo mstari tunakumbuka Sunday school. Lakini kuna maana ndani, kuna vitu ambavyo vimejificha ya kwamba kuna upendo ambao unaleta msamaha kwetu sisi kutoka kwa Mungu. Aliupenda ulimwengu kwa sababu gani? Ulikuwa umechafuka, umeharibika, dhambi ilikuwa imekitiri, lakini bado Mungu akatusamehe. Nafikiri tunaelewana. Kwa jinsi hii, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda. Ile jinsi ungeitafuta ndio ungeelewa. Kwa maana jinsi hii, jinsi gani? Kwani ilikuwa imekuwaje mpaka Mungu akaiangalia? Akasema katika hali hii lazima nifanye kitu. Sasa ni ile hali ya upotofu, hali ya kuanguka, ile hali ya ukorofi wa mwanadamu. Kumbuka, mwanadamu ndiye huyo ambaye alikuwa amepindua vitu vingi. Alikuwa kuliko kuabudu Mungu anaabudu masanamu. Unaelewa? Kuliko aabudu Mungu, yeye alikuwa anaabudu vigango, majoka, vitu vya kiajabu ajabu. Na wameambiwa kabisa msiwe na Mungu mwingine tu ila mimi, lakini ukorofi wa mwanadamu akapinduka. Lakini Mungu ni nani? Bado anamsamaha. Haleluya. Yohana 3:16 inaweza kukusaidia. Alafu pia unaweza ukasoma Zaburi ya 130 mstari wa 4. There is forgiveness in you that you may be feared. Kuna msamaha ndani yako ili uweze kuheshimiwa. Kama isingekuwa Mungu ni Mungu wa msamaha, ingekuwa sijui ingekuwaje. Lakini ukiangalia vile damu anamuudhi. Unakumbuka ile kisanga ilikuwa Britain the other day, wakafanya sherehe ya karibu siku 3 wakiabudu shetani in the open, openly tu hivi. Wakaabudu, ilikuwa ni Britain 2 years ago, US.
Hii wakakuja kupigwa na maji.
Kulitokezea kimbunga ikaangusha manyumba, ikasambaratisha vitu vingi sana. That was Britain kama sijakosea. Na je, tuulizane, katika hiyo nchi hakuna mtu mpaka leo? Si wako? Kwa sababu gani? Mungu alipiga hiyo tena akaachilia. Wewe nitawasamehe. Wanadamu ni wale wale. Lakini maandiko yanasema kwamba kwako kuna msamaha ili kwamba uheshimiwe. Tunapoona jinsi vile ambavyo Mungu anatusamehe kwa mambo mengi, tunasikia tu kunyenyekea mbele za Mungu. Haleluya. Ndio maana wakati ule yule Mary alipokuja akaweka mafuta ya gali, marhamu ya gali, na akaanza kumfuta Yesu. Wanafunzi wakaanza kulalamika, haya mafuta ni ya gali, ilikuwa inastahili yauzwe yapatiwe maskini. Huyu mama anafanya nini? Hii ni madharau. Yesu akamwambia achaneni na huyu. Huyu ananitayarisha kwa ajili ya kufa kwangu. Lakini la msingi ni kwamba aliyesamehewa machache ana msamaha mchache, lakini aliyesamehewa mengi ana upana wa msamaha. Haleluya. Mtu kama Saul yule unamkumbuka mkorofi, upendo wake na msamaha wake kwa watu ni mkubwa kuliko mimi ambaye sijui kuua. Wewe ile fraction ya kwa ile sehemu ya maovu yako ambayo umeyafanya, hiyo sehemu hiyo ulinganishe na mwingine ambaye yake ni pana, upendo wa nyinyi wawili uko tofauti. Ndio unaweza ukapata kwamba Kuna mmoja anaweza kuvumilia vitu fulani na mwingine hawezi. Kuna mwingine ana nafasi ya upana kuvumilia na kubeba vitu, kuna mwingine hawezi. One, it can be as a result of character, maumbile yake. Lakini pia pili, inaweza kuwa ni sababu ya wingi wa msamaha wa Mungu katika maisha yake. Anaona tu kama Mungu hangenisamehe mimi vile nilivyokuwa, sidhani kama ningekuwa jinsi vile nilivyo. Lakini kama Mungu alikuwa na nafasi ya kumsamehe, hata huyu pia atamsamehe. Atamsamehe tu. Na una upana kabisa. You can refer. Unaweza ukaonyesha vitu fulani kwamba hata mimi ama fulani alikuwa hivi na hivi na akasamehe. Sijui kama mnakumbuka ile story huwa nawapigia. Yule pastor aliyegundua